Bana, kiungo wa Dar es Salaam Young Africans Mukoko Tonombe Serge amebakisha siku chache kabla ya kwenda kwao nchini DR Congo katika majukumu ya timu ya taifa, lakini ghafla kuna klabu ambayo inajipanga kuwasilisha ofa nzito ambayo kama matajiri wa Yanga GSM hawatajipanga anaweza kung'oka katika klabu hiyo na kutimka kwenda katika klabu nyingine. Klabu ya soka ya Horoya AC ndiyo inayotaka kumchukua Mukoko na rais wao amelithibitisha kwamba mkongomani huyo ni kwamba ndiyo silaha yao ya kwanza wanayotaka kuboresha kikosi chao katika msimu unaokuja. Utakumbuka Horoya ambao ni mabingwa wa Guinea ndio waliowapokonya silaha ya mabao Yanga wakimnunua mshambuliaji Heritier Makambo kwa dau la euro 70,000 ama USD fedha za Kimarekani zile dola 100,000 ambazo ni sawa na milioni 234 za Kitanzania. Makambo wakati huo alikuwa silaha kubwa Yanga akiwa mfungaji bora wa timu kipindi hicho. Taarifa kutokea Guinea ni kwamba klabu hiyo inataka kumnunua Mukoko wakimwekea ofa kubwa ya mshahara mara tatu ya ule ambao analipwa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Horoya inafahamu kwamba mshahara wa Mukoko Tonombe Serge katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans hauzidi dola za Kimarekani 3,100 ambazo ni sawa na shilingi milioni 6 za Kitanzania katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wao wamemwahidi kwamba watamlipa kiasi cha dola 9,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi milioni 18 kwa mwezi. Achana na mshahara, lakini Yanga nao watapewa ofa ya awali ya kiasi cha dola 200,000 za Kimarekani ili kuweza kumwachia kiungo huyo aliyebakiza mwaka mmoja katika mkataba wake. Ukiangalia dola 200,000 ni sawa na shilingi milioni 430 za Kitanzania ukizibadilisha kutokea katika rates hizo. Horoya imethibitisha kwamba ofa kamili kwa mabosi wa Yanga itatua rasmi mapema wiki hii, lakini pia itategemea kama Yanga itakubali kumwachia, ingawa inaelezwa kiungo huyo anaweza kutumia kipengele kimoja cha kuweza kuifanya Yanga kusikiliza ofa hiyo. Rais wa Horoya Sofiane Souare amethibitisha kumhitaji Mukoko Tonombe akisema kwanza wanataka kuziwakilisha Yanga juu ya utayari na kumwachia kiungo huyo, lakini akimsifia ni moja kati ya viungo bora ambao wanawahitaji. Alieleza, tunamjua Mukoko ni kiungo bora pale Yanga, lakini pale ni Kongo ni mmoja pia kati ya viungo bora ambao timu yoyote ingependa kuwa naye, lakini hatuwezi kumzungumzia zaidi mpaka kwanza tuwatafute Yanga juu ya hilo. Na alisema Souare ambaye ni mtoto wa bosi mkuu wa shirikisho la soka la Guinea Anthony Souare. Meneja wa Mukoko Nesto Mutuale amethibitisha kwamba ni kweli Horoya wanamtaka Mukoko, lakini kwanza ni lazima wazungumze na Yanga ili waridhie kila kitu. Horoya ni moja ya klabu inayomtaka Mukoko, lakini sasa ni mapema kuliongelea, mimi zaidi ya Yanga wenyewe, alisema Mutuale. Tumewaambia wawatafute kwanza Yanga, hasa rais wa GSM Gharib Said Mohamed na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla, wao ndio wenye uamuzi wa mwisho. Mimi kazi yangu ni kusimamia haki za mchezaji tu, alieleza meneja huyo. Hata hivyo, ugumu wa Horoya utatokana na Yanga endapo wataamua kuweka ngumu kama ambavyo Horoya iliwahi kuweka ngumu Yanga ilivyotaka kumrudisha Heritier Makambo. Hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yanaendelea kwa upande wa swala la Mukoko Tonombe Serge, na ukiangalia sofa mpaka hivi sasa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ukizungumzia wachezaji ambao performance yao imekuwa outstanding, imekuwa performance kubwa na nzuri kutoka kwa upande wa kikosi, Mukoko Tonombe anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji bora wa msimu huu, kama sio mchezaji bora ambaye mimi nimemuona akicheza vizuri kuanzia mwanzo wa msimu alivyosajiliwa mpaka hivi sasa msimu ambapo unaelekea mwishoni. Amekuwa ni kiungo ambaye performance yake hakuna mwanayanga yoyote mwenye shaka nayo, ama mtu yoyote wa mpira ambaye anashaka na performance ya Mukoko Tonombe Serge. Wengine wamekuwa na performance za kupanda na kushuka, lakini nyakati zote Mukoko akipata fursa ya kuichezea Yanga ameonyesha uwezo mkubwa, na ndio maana sio ajabu kusikia taarifa na tetesi kama hizi ziliwahi kutokea, zile za kuhusishwa na kwenda Simba, ilikuwa ni propaganda zile, lakini pia ile ilionyesha headlines kwamba Mukoko ana thamani gani katika kikosi Dar es Salaam Young Africans mpaka kuhusishwa kwenda na watani, kwa watani zao wa jadi Amin Simba Sports Club. Kwa hivyo ukiangalia ni mchezaji muhimu na jinsi gani ambavyo Yanga walilamba dume tunaweza kusema kutokea kule nchini Kongo. Lakini sasa tunapoelekea katika misimu inayokuja, Yanga inatakiwa kutengeneza timu, na ukiangalia kuna tetesi kwamba kuna wachezaji wengi sana ambao watapigwa chini katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans pale ambapo msimu utamalizika. Kwenye eneo la ushambuliaji wako kadhaa, kwenye eneo la kiungo, lakini pia kwenye eneo la ulinzi kuna wachezaji zaidi ya 8 ambao wao hakuna namna yoyote wataendelea kusalia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na hivyo sasa kuleta tetesi na sintofahamu hizi ambazo zinaendelea kuwepo. Lakini kwenye ujenzi wa kikosi na timu imara, ina maana unahitaji nyota ambao ni top performers kwa msimu husika waendelee kusalia, na kama utaleta wachezaji wengine wapya basi waje kutengeneza partnership na kuwapa wale wachezaji wapya watakaokuja kuwajulisha mazingira, lakini pia kuwapa uzoefu taratibu taratibu mpaka ambapo timu itaweza kuwa nzuri. Kwa hivyo ukiangalia ni jambo muhimu sana kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kumbakisha Mukoko ili waweze kutengeneza timu ambayo inaweza kuja kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo sio idea nzuri kuweza kumuuza, lakini ukiangalia pia ofa ambayo Horoya wanaitoa sio ya kitoto, dola 200,000 mezani zinatajwa kuwekwa, na ukiangalia kikawaida dola 200,000 ni zaidi ya milioni 430 hivi kibongobongo. Kwa hiyo unaangalia uwezekano wa kununua nyota mwingine ambaye pengine atakuja kuvivaa viatu vya Mukoko Tonombe Serge kwa kiasi hicho cha fedha, ama unaweza ukapata zaidi ya wachezaji wawili kwa kiasi hicho, top performers, yani top players kutokea nje ya Tanzania kwa kiasi hicho cha fedha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza wakaangalia wao GSM Yanga pamoja na uongozi kwamba wakaketi chini wakapiga mahesabu na wakakaa na mwalimu wao Nasreddine Nabi kwamba waangalie kuna uwezekano wa kumuuza mchezaji kwa kiasi hicho cha fedha, dola 200,000 ziko mezani. Je, tukimuuza tuna uwezekano wa kupata kiungo mwingine pengine kwa bei ya dola 100,000, na hiyo dola 100,000 nyingine tukatafuta labda striker na vitu vingine kama hivyo. Ni mahesabu, japo mahusiano ya Yanga pamoja na Horoya yaliharibika kwa sababu Yanga walitaka kumrejesha kundini Heritier Makambo, lakini Horoya walitia ngumu. Kwa hiyo inaelezwa kwamba hicho ni kikwazo na huenda Yanga ikatia ngumu katika kumwachia Mukoko Tonombe Serge kutokana na jinsi ambavyo wao walifanya, ama wanaweza wakafanya swap deal wakamchukua Makambo wao wakawaachia Mukoko Tonombe. Nipe comment yako, unazungumziaje swala la Mukoko kutakiwa na Horoya?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.